Mzee wa saluti, mzee wa pass.
Pass. Eti pass tena. Salute. Hebu piga salute, uko vizuri?
Yes, mzee wa yani
Kama umelegea hivi.
msiwe na wasiwasi.
Haujalegea?
Hapana, hii haina kulegea, yani kazi ya majeshi gangamala. Si unajua huko nimepita 838 KJ. Tunakaribia kwenye dabi sasa hii. Mambo yanaiva.
Mambo yeye mwenyewe.
Na bila shaka unaweza ukasikia, ukisikia tu ile ujambo, asalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo, ujue tayari mambo yameshaiva. Kwa hiyo basi tunasubiri. Wanasema denga denga baho kumwandu kuna uvele. Utamnunia nani? Maisha umeyachagua mwenyewe. Tutakutana tarehe 19.
Niliambiwa yeye ndo mtaalamu wa Kiarabu.
Of course katika lugha ambazo unaweza kuzimaster na Kiarabu kivo. Kiarabu, Kizungu, Kiswahili ni lugha ambazo unaweza kuzimaster. Zingine nasikia kwa mbali, lakini Kizungu, Kiswahili, Kiarabu yes. Yes.
Kwa hiyo ndo tukisema sasa Yanga kachukua tano, tunasemaje?
Yanga yani kwamba hamsa irji, yani hamsa zinarejea kwa sababu tunajua nishampiga tano 2012, namba 1 Juma Kaseja, 2 Cholo, 3 Amiri Maftah, 4 Kapombe, 5 Patrick Yondani, 6 Patrick Mutesa Mafisango, 7 Uruselemani, 8 mtu mmoja anaitwa Mwinyi Kazimoto, 9 Felix Sunzu, 10 Haruna Moshi Boban, 11 anaitwa Emmanuel Arnold Okwi. Hiyo 2012. Hivi ulikuwa umeshazaliwa kweli?
Mtu wa 12 juzi tu yani mimi
Hiyo watoto wa 2000. Sasa tunakupa historia, yani mpaka kikosi kipo hapa, nimemfunga tano, ina maana hakuna. Lakini kuachana na hivyo 1977, 76, 77 nimempa goli 6. 1 Omar Mahadhi bin Jabiri, 2 Baraza, 3 Daudi Kajole, Mohamed Kajole, 4 Lomwitus, 5 Mohamed Bakarutolu, 6 Othman Juma, 7 Martin Kiko, 8 wanasema Adam Sab, 9 King Kibadeni Mputa, 10 kuna mtu mmoja anaitwa Basilunga Sungura. Hiyo kwa hiyo sasa mimi kwa hiyo histori zote sasa hii hapa inayokuja tarehe 19 kuna matokeo haya.
hauko vizuri.
Simba amfunge Yanga au Yanga afungwe na Simba. Umeelewa matokeo mawili? Simba au Yanga afungwe na Simba.
Amfunge Yanga, afungwe na
Ni matokeo mawili, hatutaki kujua lolote. Hii ndio tunasema ubaya ubwela. Ndio maana nimekwambia nimempa mtu 5, kikosi kipo hapa. Nimempa mtu 6, kikosi kipo hapa. Nadhani katika kile kikosi ambacho tunachokihitaji sasa, tulichokuwa tunakihitaji cha kumpa mtu nyingi ni Jumamosi Benjamin William Mkapa. Unajua, acha nikupe kidogo historia kidogo. Nadhani wewe sikufaidishi wewe, nafaidisha watu wa Mpenja TV.
nipe watazamaji wa Mpenja.
Baada ya vita ya pili ya dunia, Second World War, kulikuwa kuna kitu mle kinaitwa Great Economic Depression. Katika hiyo Great Economic Depression, nchi nyingi zilifanya nini? Zilishuka nini kiuchumi. Wakaandaa kitu fulani kinaitwa trade cycle. Tunaelewana? Sorry, sitaki kukuelewesha wewe, nataka kuelewesha watazamaji. Hiyo Great Economic Cycle ilikuwa ina phase 4. Phase ya kwanza inaitwa boom, phase ya pili inaitwa slump au slump. Phase ya tatu inaitwa depression, phase ya nne inaitwa recovery. Au phase ya tano inaitwa boom. Kwa nini nazungumzia hivyo? Simba Sports Club tulikuwa kwenye boom. Yani boom ni ile hatua ya mtu ambaye unakuwa upo kwenye peak. Ndio maana hata wale wafanya watu wa chuo ukisikia boom limeingia ujue
Jambo limetiki
Sasa boom likishaingia, ukishafanya matumizi unarudi kutoka, unatoka kwenye boom unaingia kwenye slump, yani unashuka. Sawa, kutoka kwenye slump unaenda kwenye depression. Kwa hiyo Simba miaka 4 tulikuwa kwenye boom. Baada ya kwenye boom tukaenda tunafanya nini? Tunashuka kulingana na wale wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea, tukafanya kuuza nini. Kwa hiyo tukawa tunafanya nini? Tunashuka, tunaenda tukawa hadi kwenye depression. Depression ni total darkness, yani kiza cha hali ya juu.
chini kabisa.
Yes, sasa tukaona Simba tulikuwa kwenye boom, tukaenda kwenye slump. Kwa nini tupo kwenye depression? Tufanye nini? Ndio unafanya revamping. Revamping ni kufanya recovery, kurudisha kikosi upya ili urudie wapi? Sijui na au naweza nikawa na mwalimu mzuri.
Ni mimi nimekuelewa. Yaani sasa hivi kule kwenye depression hampataki.
Aha.
Mnataka mwende juu kwenye boom.
Tupo kwenye boom. Sasa kwenye boom unafikaje? Unaingia kwenye sehemu pale inaitwa recovery au nini? Au tunasema recovery au tunasema revamping. Revamping ni kurejesha upya. Kwa hiyo ndio maana tukasema kilichotufelisha ni nini? Vilivyotufelisha ni vitu vitatu.
Kulikuwa kuna wachezaji ambao umri wao ni mkubwa ambao hawasaidii, lakini kulikuwa kuna wachezaji ambao utoto unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo unakuta yale mambo yote ya msingi tulikuwa tunayataka hatukufanikiwa, tukasema acha tufanye nini? Tufanye revamping, turejeshe kikosi upya. Tukaanza sasa katika kurejesha kikosi upya, na any development is the complex phenomena. Lazima upitie katika mambo tofauti tofauti, tamu umo umo, chungu umo umo. Lakini sasa wakati tunafanya revamping, tunajenga kikosi humo humo, malengo yetu yote matano yanatakiwa yatimie. Yes, katika malengo matano, matatu makubwa, mawili madogo. Matatu makubwa ni kuchukua NBC Premier League, hilo ni lengo kubwa. La pili ni kuchukua CRDB Federation Cup au Azam Federation Cup, hilo ni lengo la pili. La tatu ni hii hapa shirikisho kuingia nusu finali au finali. Hayo ni malengo makubwa. Kwa hiyo nawaambia watu kwamba hii Simba hii katika hii revamping, ili tuelekee kwenye boom, bado hatujafika, lakini humu humu ndo tunaanza kufundishana adabu. Kwa hiyo yawezekana nimetoa somo zuri ambao kila mmoja atafurahi sana.
Na mnaanza na mtani wenu Oktoba 10
Yaani ubaya ubwela ndo inaanzia hapo.
ni kwenye boom.
Si nimekupangia kwamba huyu 2012 nimempa 5, 1776, 1976 nimempa 6. Kwa hiyo sasa mimi ndo naongoza kumfunga funga nyingi, bado hii hapo bado hajanilipa. Sasa hii hapa tena ya kesho kutwa, hii hapa ya dabi ya Kariakoo tarehe 19 naenda kuongeza tena. Naona anaweza akapiga 1 2 3 4 5 6 7. Yani ile how many days in a week inatembea kupitia ubaya ubwela.
Mnajiamini na nini? Kwa sababu na
Yani mimi nakwambia ubaya ubwela humu humu, yani kila kitu ambacho tunachodhamiria. Sister, cha kwanza nimefungwa na mtani mechi tatu mtawalia. Cha kwanza nataka nifute ule uteja wote. Hilo la kwanza. La pili, hii game yani hata ukienda ukikuta wanacheza Chandimu, sijui Simba na Yanga, ina hadhi, ina maana hiyo ni kufuta uteja.
haijalishi aina ya kikosi ambacho wanacho.
Ya pili, kutembea kwa kuvimba, kwa sababu pale nitamwangalia Last Born Official Kevo, nitakuwa namtambia bwana tulia, na hivi waga haviishagi. Yani ukishamfunga mwenzako mpaka mkikutana tena ndo mambo yanaisha. Kwa hiyo hii nataka nikamilishe moja mapema kabisa, yani nikamilishe ili niwe natamba mimi, yule uteja huo umepungua na huo umeisha kabisa, na ule mdomo mdomo tunaukata. Kwa hiyo nakwambia tarehe 19 washa wifi na usizime data, tukutane Benjamin.
Ateba anafanya.
Christian Leonel Christian Ateba Mbida. Kwanza majina tu kwanza yana uhusiano na wachezaji wakubwa. Kuna Lionel ndani yake, kuna Christian ndani yake, kuna Ateba ndani yake. Kwa nini nakwambia Ateba ni forward mmoja mzuri? Mfumo wa transition to attack kama forward unamuona yuko vizuri, transition to defend pale ambapo hana mpira anapoenda kusafa yuko vizuri, katika goal scoring yuko vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema hapa tumelamba dume. Kwa hiyo na nilipenda sana interview yake ya juzi, anakuambia mimi usiniulize kuhusiana na hawa matokonyungu, mimi usiniulize, mimi niulizeni mechi hii, nafasi mmenipa ni kutupia tu, mimi sijali na hawa wote wanaotoka. Kwa hiyo msio na wasiwasi, watu wakate tiketi kwa wingi, waje vifua mbele, kila kitu. Lakini pia watu kabisa nawaambia siku za mwisho mwisho hizi zinakaribia, siku za mwisho mwisho watu wakajiandikishe chap chap, wakajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wakajiandikishe, alafu baada ya hapo wasisahau kumchagua kiongozi wanayempenda. Kwa hiyo kupitia hii mechi kutakuwa kuna mambo mengi. Cha kwanza ni ushindi wa Simba Sports Club. Cha pili ni kupaza sauti kwa wote kwamba kuna jambo kubwa la kitaifa ambalo la uchaguzi. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Asante sana.
Basi shukrani sana.
Salute.
Tupo pamoja sana.